Awali namshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tumerudi salama, sio baada ya nafikiri kempu ya siku 10 Egypt. Ilikuwa ni kempu moja nzuri. Nafikiri tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kile ambacho kilitupeleka kule. So, atmosphere kule, dada wewe, watu wameweza kufanya mazoezi, ukitizama patience za wachezaji mmoja mmoja, lakini kwa timu kwa jumla nafikiri ni moja ya kempu nzuri na inatia matumaini, sio. Lakini phase ya pili ndio inaenda kumalizia Karatu kwa kile ambacho tumejaribu kufit kule. Kwa hivyo tuko vizuri na naamini kwamba tuko tayari kwa ajili ya mechi.
Kiujumla utayari wa wachezaji ukoje katika michuano hii?
Ukiangalia jinsi walivyokuwa wanafanya mazoezi, wanajaribu ku receive zile training, wako physical mentality wako vizuri, sio? Na naamini kwamba tumepiga hatua kama ambavyo mmesema mwanzo. Tutapata mechi tatu za kirafiki Karatu, nafikiri zitatuweka sehemu sahihi. Vipi tunaweza kuanza vizuri mechi yetu ya kwanza, sio?
Tukuambia Watanzania pia na kuwaondoa hofu.
Waendelee kutusapoti kama ambavyo wametusapoti muda wote. Nafikiri wamekuwa nasi na sisi tunaamini na wametupa kazi kwa ufupi, na tunajaribu kuhakikisha kwamba hii kazi tunaifanya kwa weledi mkubwa, na naamini kwamba inshallah itafanikiwa.
Kocha, maandalizi ya Misri lakini mnafika hapa mnakwenda tena Arusha kwa ajili ya mazoezi. Huenda hii ikawa ni maandalizi makubwa zaidi kwa sababu michuano iko nyumbani kwetu na unaweza kuahidi Tanzania timu ya taifa itakuwa na performance nzuri kwenye michuano ya CHAN msimu huu.
Of course nafikiri ndio lengo letu. Kwanza lengo letu ni kuhakikisha tunafanya vizuri katika mashindano, na kitu ambacho hatujabahatika kufanya vizuri katika mashindano yote ambayo tumeshiriki. Lakini cha pili ni kwamba yanafanyika nyumbani mbele ya wapenzi wetu. Kwa hivyo mimi nafikiri maandalizi yetu ya hatua ya mwanzo ya Egypt kwa zile siku 10 yalikuwa ni vizuri kama ambavyo nimeelezea mwanzo. Tuna siku 10 nyingine hapa ambazo tutapata mechi za kirafiki kabla ya kuanza mechi tarehe 2. Mimi niwatoe wasiwasi wa Tanzania waendelee kutusapoti na tunaitengeneza timu na naamini tuna timu nzuri kwa sasa, sio ya ambayo inaweza kuleta ushindani. Inshallah heri tutashinda michezo yetu.
Shukrani.
Asante.